Ndio.
Umefahamu eh?
Ndio Ustadh.
Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, aya imeanza namna hii.
Naam.
Mkiogopa kutowafanyia usawa mayatima, basi fankihu ma taba lakum, nenda kamuone na mama yule mwenye mayatima.
Naam.
Ndio makusudi wa Qur'ani. Kama huwezi wale mtu amefiliwa na ndugu yake, kaka yake au mdogo wake, lakini ule kaka au mdogo, ima kakako au mdogo wako ameacha mayatima, wewe mwenyewe kwako watoto wakupeleka mbio, pengine unaona na wale watoto wasosikia wale autism, sijui autism hao, uende na kule nao pengine wako kama hao, au uye kwa eta kwenye boma moya, kutawezekana ngumi zake hapo siku zote zitakuwa kazi.
Naam. Autism. Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu akakwambia a, usiwe na haja, nataka mtu kwa na ule mama.
Ndio.
Umefahamu?
Ndio.
Yaani tukua mti na matunda yake.
Na matunda yake. Naam.
Sasa kuna mambo sisi hatutofautishi baina ruhusa na baina msisitizo, yani kuhimizwa.
Ndio.
Khitba haijahimizwa kwamba atakayekuoa asioe bila ya kuposa, kwa sababu maswahaba walikuja kumwambia Mtume swalla sallam. Maswahaba walijulikana na Mtume kama Abdurrahman bin Auf, hata hakumwambia Mtume mimi nimemuoa.
Ndio.
Abdurrahman bin Auf, Mtume aliona rangi ya zafarani tu, rangi ya manjano kwenye mwili wake, akamwambia ma hadhihi au ma hadhihi as-safra fi jasadika au jismika au kama qala, mbona una rangi hii? Akamwambia jana nilioa. Na wanawake zamani walikijipaka rangi ile ya muasfar. Sasa mke katika kushikashika ndio hayo, si kama wewe sengine mkewa, hebu urudi leo nyumbani uonekane kuna zile mnazihitaji mng'aro ule, bila shaka atakuuliza umeutoa wapi, au kuonekane
Mng'aro sijui rangi ya rangi hapo.
rangi ya mdomo hapa imekaa ile lipstick haswa, seme kule kwenye Al Ihsaan jamaa alikuwa tumekibijana makamama. Ambia jamaa gani utabidi waje Al Ihsaan moja kwa moja apimishwe mdomo huu. Umefahamu? Sasa Mtume swalla salama ametaka kumuuliza, akamwambia Rasulullah, mimi jana usiku nilioa.
Naam.
Mtume akamuuliza umempa kitu gani? Akamwambia nuwatu dhahabi, yani nimempa mahari kiasi cha koko ya tende.
Ndio.
Na hapa pia tunaonyeshwa umuhimu kujua mahari amepewa. Leo matatizo mingi, mimi kesi ninazozipata, ustadh amenioa na mpaka sasa hajanipa mahari yangu. Kwa nini haukubali wewe? Unajua, ndio nikakwambia ijue ndoa yako. Je, wajua wewe mwanamke kwamba mahari ni haki yako? Kivipi ni haki yako kusema mimi sikubali kuolewa mpaka ni kabidhi, sikubali 100,000 nataka 200,000, sitaki 200,000 nataka 100,000.
Nikabidhi.
Mwanamke aweza kudemand katika mahari.
Ndio.
Baba hawezi kusema si tumekulea kwa tabu, nyi hamkulea kuniuza, nyi mmenilea, ni jukumu lenu, leo msiniuze.
Ndio. Kabisa.
Ukamwambia mwana kijana, wewe mahari toa laki kadhaa na seti ya dhahabu, sijui na begi, sijui na fanicha, mwambie nipe na nyumba basi. Abdurrahman bin Auf akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi nimetoa nua.
Ndio.
Shahidi katika haya mazungumzo, Mtume akamwambia mbona hukuposa, umekwenda direct ukaoa?
Naam.
Jabir bin Abdullah al-Ansari, hii ndio hadithi ambayo wengi sisi twaipenda kwa sababu kuna mambo ya kuteza teza hapo.
Ndio.
Alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, arastu al-bariha, mimi jana nilioa. Na hapa twapata kwamba watu walikioa bila mashehe. Kuna watu itikadi yao asipoozeshwa na shekhe ndoa haiswihi. Uko shekhe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Hakuna, hatutokea.
Hakuna.
Lakini maswahaba walikioa kisha wakimpa habari Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Ali alipotaka kumuoa mtoto wa Abu Jahali hakumwambia Mtume.
Naam.
Mtume alisikia habari ndo akamkataza, akamwambia haya, tukusanyika, mtoto wa Mtume Mwenyezi Mungu na mtoto wa adui wa Mwenyezi Mungu. Hakuja kumwambia, yeye mwenyewe alikuwa anataka kujifanyia yeye mwenyewe kwa akili yake, akaona ngoja niongeze. Sasa maswahaba hawakuhimizwa, akamwambia kwa nini uoe bila kuposa? Kwa hiyo posa si kitu kwamba ni very important, ni muhimu ha. Na posa ina mipaka yake ambayo leo ndo imetuletea matatizo. Wanapeana, wananunuliana simu wakiwa wameposana, mara ilitokea la kuharibika Nataka simu yangu, nataka sijui nini. Haya tutakuja kuyazungumzia pia, lakini ieleweke, posa ni kitu kimeruhusiwa katika sharia, lakini si muhimu kwamba ndoa mpaka ipitie posa.
Naam.
Waweza kuoa bila ya posa.
Kuposa. Naam.